Matumaini yangu umeamka buheri msikilizaji, lakini awali ya yote ni muktasari wa habari za ulimwengu unaowasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi.
Shukran Skola Kisanga. Vikosi maalum nchini Guinea wametangaza marufuku ya kitaifa kutotoka nje kwa muda usiojulikana. Wameteka uongozi siku ya Jumapili na kumkamata Rais Alpha Conde. Katika taarifa kupitia chombo cha habari cha kitaifa, wanajeshi hao walihakikishia wananchi kwamba haki za rais zitalindwa. Wanajeshi sasa ndio wanatawala maeneo badala ya magavana na wameamrisha mawaziri kujiwasilisha katika mkutano leo asubuhi. Waziri yoyote ambaye hatahudhuria atatajwa kwa mpinzani. Awali, kiongozi wa kikosi maalum cha wanajeshi cha Guinea alisema wanajeshi wanataka kukomesha mwenendo wa ufisadi nchini humo. Kiongozi wa kikundi la wanajeshi wa Panjshir wanaopigana na Taliban wamesema wako tayari kuitika wito wa mazungumzo ya amani na Taliban. Taarifa kwa kina na Omari Mkambara.
Kiongozi huyo Panjshir Ahmad Masudi amesema wako tayari kutafakari pendekezo la viongozi wa kidini kwa mazungumzo ya kufikia makubaliano ya uongozi ili kukomesha vita baina yao na Taliban katika eneo hilo. Mkoa wa Panjshir ulioko kaskazini mwa Kabul umeupinga utawala wa Taliban tangu walipopoteza uongozi wa Kabul. Wakati huo huo, seneta wa Marekani Lindsey Graham amesema Marekani itarudi Afghanistan kutokana na tisho kubwa linalozidi kukithiri kadri siku zinavyozidi kusonga. Akizungumza katika kipindi cha BBC Hard Talk, seneta amesema tishio la ugaidi linaonekana kuwa kubwa zaidi nchini humo. Wanajeshi wa Marekani walioondoka wiki iliyopita baada ya kuwepo katika nchi hiyo kwa muda wa miaka 20.
Aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ameachiliwa kutoka gerezani na kuwekwa katika hospitali kufuatia afya yake kuzorota. Gereza la Afrika Kusini limesema Jacob Zuma alikuwa amefanyiwa upasuaji mwezi uliopita na anahitaji kupata nafuu katika kituo hicho. Usimamizi wa gereza wamesema Zuma atahudumia kifungo chake nje ya gereza chini ya uangalizi wao. Mwezi Julai, Jacob Zuma alianza kutekeleza kifungo cha miezi 15 baada ya kupuuza amri ya mahakama kujiwasilisha kwa kesi ya ufisadi dhidi yake. Na mwanao watatu wa marehemu aliyekuwa rais wa Libya Muammar Gaddafi ameachiliwa huru kutoka gerezani ambapo alikuwa amezuiliwa tangu mwaka 2014 katika jiji la Tripoli. Saadi Gaddafi alikuwa kamanda wa kikosi maalum cha Libya, kadhalika alikuwa pia mcheza mpira wa mguu nchini Italy. Saadi Gaddafi alikuwa ametorokea Niger wakati serikali ya babake ilipopinduliwa mwaka 2011. Hata hivyo alikamatwa na kurejeshwa Libya kwa mashtaka mauaji. Serikali ya Libya imesema wanatarajia hatua hiyo itawezesha kuimarisha uwiano wa kitaifa. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Nyota FM magharibi mwa Kenya, Radio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Radio Free Africa nchini Tanzania. Internet ni katika bbcswahili.com. Amka na BBC pia ukujie moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, namba za tu mtandaoni andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Wanajeshi nchini Guinea wametangaza kupitia runinga kwamba wametengua katiba na kuondoa madarakani serikali ya nchi hiyo. Hatua hiyo sasa inaonekana kuwa kama mapinduzi baada ya uasi katika mji mkuu wa nchi hii Conakry, ambako milio ya risasi ilisikika Jumapili asubuhi katika wilaya ya Kamene yaliyopo makazi ya rais. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Guinea anasema shambulio katika makazi ya rais lililofanywa na vikosi vya uasi lilizimwa. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Picha mbalimbali zikiwemo za video zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii ambazo bado hazijathibitishwa zimemuonesha Rais Alpha Conde akiwa peku huku akisindikizwa na kundi la walinzi. Amekuwa madarakani tangu 2010, alichaguliwa tena 2020 kwa muhula wa tatu baada ya mabadiliko ya katiba yaliyobishaniwa mno. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Umoja wa Afrika wamelaani kitendo hicho na kutaka Rais Conde aachiwe huru mara moja. Guinea ambalo ni taifa la Afrika Magharibi lina utajiri mkubwa wa mali asili, lakini miaka mingi ya machafuko na tuhuma za uongozi usioridhisha umeifanya kubakia kuwa moja ya mataifa yenye maendeleo duni. Katika tangazo kupitia runinga ya taifa, kundi la wanajeshi 9 limesema kupitia kiongozi wao kuwa wametoa madaraka kwa sababu ya kukithiri kwa rushwa, uongozi mbaya na umaskini. Bila kujitambulisha majina, wamejiita Kamati ya Taifa ya Maridhiano na Maendeleo, huku akisema katiba ya nchi imewekwa kando na kwamba kutakuwepo majadiliano ili kuunda katiba mpya ambayo ni jumuishi zaidi. Katika tangazo lililotolewa kwenye runinga ya taifa, afisa wa jeshi ametoa hakikisho La hali ya Rais Conde.
Nous voulons rassurer la communauté nationale et internationale que l'intégrité physique et morale de l'ancien président n'est pas engagée.
Tunataka kulihakikishia taifa na jumuiya ya kimataifa juu ya hali nzuri ya rais wa zamani kwamba hayuko chini ya vitisho.
Nous avons pris toutes les mesures pour qu'il ait accès à des soins de santé, également qu'il soit en contact avec ses médecins.
Tunachukua hatua zote za kumwezesha kupata huduma za matibabu na kuwasiliana na madaktari. Kila jambo linakwenda sawa. Wakati ukifika, tutatoa taarifa zaidi.
Tout se passera bien. Au moment venu, on fera des communiqués.
Taarifa mbalimbali zinasema mapinduzi hayo yameongozwa na kikosi kinachojumuisha wanajeshi wasomi chini ya Luteni Kanali Mamadi Doumbouya. Kundi hilo la wanajeshi limesema pia kuwa limewaondoa magavana wa mikoa na badala yake kuwaweka makamanda wa jeshi, huku wakiwaamuru mawaziri wote na viongozi wa kitaifa kuhudhuria mkutano uliopangwa kufanyika katika jengo la bunge asubuhi hii, na kwamba yeyote asiyehudhuria watamchukulia kama mwasi. Kumekuwepo na hali ya kufurahia kwa wapinzani wa Rais Alpha Conde ambao walipinga wazi wazi mabadiliko ya katiba yaliyomwezesha kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 83 kugombea katika uchaguzi wa mwaka jana. Sasa wana matumaini kuwa kutakuwepo katiba mpya inayojumuisha mawazo ya watu wengi zaidi nchini Guinea. Hata hivyo, ifahamike kuwa viongozi wa kijeshi mara nyingi hubadilika badilika kimisimamo.
Ni taarifa yake Florian Kaijage. Wabunge wawili wa chama cha upinzani cha NUP nchini Uganda leo Jumatatu wanatakiwa kuripoti polisi kitengo cha upelelezi cha CID kutokana na mfululizo wa mauaji ya watu kwa kukatwa mapanga na kupigwa fimbo hadi kupoteza maisha katika eneo la Greater Masaka kusini magharibi mwa Uganda. Wabunge hao wameitwa siku chache tu tangu Rais Museveni alipotangaza mauaji hayo yanafadhiliwa na wanasiasa wa upinzani, huku wanasiasa hao wakipinga tuhuma hizo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Mauaji hayo yameleta maswali mengi kwa raia, kwa jeshi la polisi kwa kushindwa kuwalinda raia wake baada ya wabunge wa eneo hilo kupeleka malalamiko yao bungeni. Naibu wa waziri wa mambo ya ndani Jenerali David Muhoozi kutoa ripoti ambayo haikuwaridhisha wabunge. Wakati jeshi la polisi linaendelea na upelelezi, limewataka wabunge wawili mjini Kampala kufika leo kituo cha upelelezi kutoa maelezo, ameelezea msemaji wa polisi kitengo cha CID Charles Twine.
Wanakuja Masaka, so sio hapa kwetu, ndio fasa ambao wa investigators wako na makosa hiyo ilifanyika kwenye sehemu hiyo Masaka. Watu wenye walifariki kwenye mapanga hizo walikuwa wachache, labda wengine wanapiga tu na hii nini miti hey.
Fimbo. Wabunge wanaotuhumiwa ni kutoka chama cha upinzani cha NUP kinachoongozwa na Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine. Wabunge hao wameshangazwa na tuhuma hizo, wakisema sehemu hiyo ni ngome yao ya upinzani, wakidai polisi wameshindwa kufanya upelelezi, anaelezea mbunge aliyeitwa kutoa maelezo Mohamed Ssegirinya.
This is a mistaken identity.
Haya ni makosa ya utambulisho yaliyofanywa, ndio sababu nakwenda leo Jumatatu kujitambulisha. Nafikiri walifanya makosa, sio mimi, na kwenda kuwafahamisha kwamba wamefanya makosa, sio mimi.
No, it wasn't you, it was a mistaken identity.
Naye msemaji wa chama cha NUP Joel Ssenyonyi amelaumu vikali serikali na jeshi la polisi kwa kuwapotosha wananchi katika mauaji hayo.
This is also a diversion. They want everybody now to begin talking about Ssegirinya.
Hii ni njia ya kutugawanya na kutuchanganya. Wanataka sasa watu waanze kuzungumzia Ssegirinya, Sewanyana ili tupoteze mwelekeo wa kudai kinachoendelea, mauaji ya Masaka. Unaona, vyombo vya usalama ni sharti viwajibike kwa kazi zao, kwani kuna shinikizo kubwa. Wanataka kupunguza hilo shinikizo. Hii ni wazi kuchafua majina ya wabunge wetu. Wanasheria wetu wa chama wako tayari kupinga huo upuuzi. Hii siyo mara ya kwanza kusingiziwa. Watu wetu mjini Arua walikuweka bunduki kwenye chumba cha Mheshimiwa Kyagulanyi.
In Arua, they got guns and rounds of ammunition and planted them in Honorable Kyagulanyi's hotel room.
Mauaji ya Great Masaka yalianza mwishoni mwa mwezi wa Julai mwaka huu. Mauaji kama hayo pia yaliwahi kutokea mnamo mwaka 2016 hadi 2018. Mpaka leo jeshi la polisi halijatoa ripoti ya mauaji hayo.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imeonya juu ya uwepo wa ukame katika mikoa 16 kati ya 31 ya nchi hiyo katika miezi ya Oktoba na Disemba mwaka huu. Maeneo hayo yanaweza kuathirika zaidi ni Kilimanjaro, Arusha na maeneo ya Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba na mamlaka nyingine. Awali nimezungumza na meneja wa kituo kikuu cha utabiri wa hali ya hewa nchini Tanzania, Samuel Mbuya.
Taarifa ilikuwa inalenga kuelezea mwenendo wa mvua hizo kwamba ni mvua ambazo zitakuwa ni chini ya wastani hadi wastani kwenye maeneo hayo kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba.
Na kuna mahali ambapo mmetaja kuhusiana na ukame kutokana na upungufu huo wa mvua za vuli, labda tufahamu ni mikoa ipi ambayo itaathirika zaidi,
Kwa kifupi ni kwamba maeneo ya mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki kwa maana ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara na eneo la ukanda huu wa pwani ya kaskazini, mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba na eneo la kaskazini ya mkoa wa Morogoro. Maeneo haya tunaona kwamba mvua kwa kiwango kikubwa sana zitakuwa ni za chini ya wastani kuelekea wastani. Nafuu kidogo inaonekana tu kwa maeneo machache yaliyoko magharibi mwa ziwa Victoria, kwa maana mikoa ya Kagera, Geita na eneo lile la kaskazini ya mkoa wa Kigoma. Mvua zenyewe zitaanza kwa kusuasua katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Oktoba. Tunaona tu kwamba mvua zitakuwa ni chache sana kwa miezi miwili ya mwanzo.
lakini kuna matarajio yoyote ya kuwepo kwa mabadiliko katika utabiri huu kwa kipindi husika?
Matarajio ya kubadilika kwa mwenendo huu ambao tumeutoa ni madogo, kwa sababu viashiria vingi vimejikita kwenye kufifisha mfumo wa mvua, kwa maana ukanda mvua katika eneo hili la Tanzania, na sio tu kwa nchi ya Tanzania, lakini inaonekana eneo kubwa la ukanda huu wa Afrika Mashariki kukumbana na hali kama hiyo ya kufifia kwa nguvu ya ukanda mvua katika kipindi cha msimu wa vuli.
Na labda sasa mnashirikiana na mamlaka nyingine za mataifa ya Afrika Mashariki, na hali inatarajiwa kuwa namna gani hasa katika eneo hili kikanda?
Ushirikiano wetu ni kwa kupitia vituo vya klimatolojia na hali ya hewa na matumizi yake kwenye kanda ambavyo vinaratibu na kusimamia masuala ya uangalizi wa hali ya hewa katika eneo hili.
Labda sasa kwa maeneo husika, nini ambacho mnashauri kwa wakaazi wa maeneo hayo cha kufanya walau ili kuweza kubaki katika hali ambayo kidogo haitakuwa ya kuhatarisha zaidi kufuatia ukame ambao utatokea kwa kupungua kwa hizo mvua za vuli?
Kwamba wananchi wazingatie kilimo cha ambacho kinahimili mvua chache na kutumia vizuri vyanzo vya maji na maji ambayo yatakuwepo ili kuweza kuhakikisha kwamba shughuli za uzalishaji na matumizi zinakuwa endelevu.
Meneja wa kituo kikuu cha utabiri wa hali ya hewa nchini Tanzania Samuel Mbuya akitamatisha mazungumzo nami, anarejesha kulia kwangu studioni Omar Mkambara viwanjani.
Nam, nikianza na kandanda, mchezo wa kuwania tiketi ya kushiriki kombe la dunia kati ya Brazil na Argentina uliahirishwa hapo jana baada ya viongozi wa mamlaka ya afya nchini Brazil kuingia uwanjani dakika 5 tangu kuanza kwa mchezo huo. Maafisa wa afya waliingia uwanjani na kuwakamata nyota wa Argentina wakiwemo Cristian Romero, Giovanni Lo Celso, Emiliano Martinez pamoja na Emiliano Buendia ambao wanacheza soka nchini England. Wachezaji hao walikamatwa kutokana na kukiuka kanuni za afya nchini Brazil ambako zinamtaka mtu anayetoka England kukaa karantini kwa siku 14. Matokeo ya michezo mingine ya kusaka tiketi ya kombe la dunia kwa huko Amerika Kusini, Ecuador walienda sare bila kufungana na Chile, wakati Paraguay pia kutoshana nguvu na Colombia kwa sare ya goli 1-1. Uruguay wao wakatakata na ushindi mzito wa goli 4-2 dhidi ya timu ya taifa ya Bolivia. Na barani Ulaya pia michezo ya kusaka tiketi ilikuwa inaendelea hapo jana, ambako timu ya taifa ya Italia Azzurri ilicheza na Switzerland na mchezo ulimalizika kwa sare bila kufungana, na hivyo Italia kuandika historia mpya ya timu ya taifa kucheza michezo mingi zaidi bila kupoteza mchezo, akicheza michezo 36 bila kufungwa. Ubelgiji walicheza na Jamhuri ya Cheki na wakashinda goli 3-0. Mshambuliaji wa mashetani hao wekundu Romelu Lukaku Bolingoli akicheza mechi yake ya 100 ya timu ya taifa ya Ubelgiji na akifikisha jumla magoli 67 na hivyo kuwa ndo mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Ubelgiji. Mechi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia ambayo ilikuwa ipigwe leo kati ya Guinea na Morocco imeahirishwa kutokana na matatizo ambayo yanaendelea kule Guinea ya kisiasa. Na nikujuze mashindano ya Afrobasket ambayo ilikuwa inafanyika kule Rwanda ilimalizika jana Kigali, kwa timu ya taifa ya Tunisia kukabidhiwa kuwa mabingwa wapya wa michezo hiyo. Ni hayo tu katika michezo asubuhi hii.
Shukran Omar Mkambara. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati na eneo zima la Maziwa Makuu. Mimi ni Skola Kisanga.
Jamii inayozunguka mlima Oldonyo Lengai uliopo mkoani Arusha kaskazini mwa Tanzania imesema haina hofu juu ya uwezekano wa mlima huo kulipuka kutokana na kuwa na volkano iliyo hai. Wataalamu wanasema mlima huo kulipuka kila baada ya miaka 7 mpaka 10. Licha ya serikali kukiri kuwaondoa wakaazi hao miaka ya nyuma, shughuli za kibinadamu katika eneo hilo zimeendelea bila ya hofu yoyote. Mwandishi wetu David Nkya alitembelea eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni asubuhi na mapema katika kijiji hiki kilichopo kando kando ya mlima Oldonyo Lengai. Maisha katika kijiji hiki hayajawahi kubadilika licha ya uwepo wa mlima huu wenye volkano iliyo hai. Wananchi hawa wanasema wamekuwepo hapa kwa miaka nenda miaka rudi na kushuhudia volkano mara kadhaa katika mlima huu, lakini hawajawahi kudhurika, jambo ambalo linawafanya waendelee kuishi hapa.
Kuogopa tunaogopa, lakini tunafanya timing, kwa sababu ukishasikia inaanza kunguruma, kila mmoja anatafuta namna ya kujilinda, aidha kuhama kwenda sehemu fulani, maana inalipuka, hailipuki kwa muda mrefu sana, inalipuka kwa muda mfupi. Ikishalipuka labda kama siku mbili tatu, basi watu wanajificha, watu kila mmoja anaangalia mahali anapokwenda, lakini ikishanyamaza wanajua tu kwamba ni salama sasa.
Hatuogopi kwa sababu akilipuka tunaenda karibu na milima, tunachinja, tunapiga magoti, tunamwomba Mungu. Sisi hatuogopi.
Kwa miaka ya hivi karibuni kumekuwepo na watafiti wa masuala ya geoscience ambao wamekuwa wakifanya tafiti zao katika eneo la mlima Oldonyo Lengai, hususan kuratibu uwezekano wa kulipuka. Peter Mwakembe ni mtaalamu wa masuala ya miamba. Yeye anaeleza viashiria ambavyo huonekana pindi volkano inapokaribia kulipuka.
Cha kwanza ni tetemeko la ardhi, lakini cha pili kunakuwa kuna ongezeko kubwa la gesi mbalimbali katika atmosphere. Cha tatu kunakuwa kuna temperature change, yani kunakuwa kuna change kubwa ya temperature katika hilo eneo.
Mara kwa mara serikali imekuwa ikitoa tahadhari kwa watu wanaoishi maeneo yaliyopo karibu na mlima huo, ikiwemo kuweka makazi yao umbali wa kilomita 50 ili kuepuka madhara ya majivu, gesi na vipande vya miamba vinavyorushwa kutoka kwenye mlima pindi unapolipuka. Miaka iliyopita, baada ya kulipuka kwa volkano katika mlima huu, serikali iliwahamisha wakazi waliopo pembezoni ili kuyanusuru maisha yao. Oldonyo Lengai kwa Kimasai, mlima wa Mungu, ni miongoni mwa milima michache yenye volkano iliyo hai eneo la Afrika Mashariki na Kati, ukiwa na urefu wa mita 3000 kutoka usawa wa bahari. Mara ya mwisho kwa mlima wa volkano kulipuka katika eneo la Afrika Mashariki na Kati ni mlima Nyiragongo uliopo mashariki mwa DRC, ambapo mlipuko wake wa mwezi wa 5 ulisababisha maafa makubwa kwa wakazi wanaozunguka mlima huo.
Namna taarifa yake David Nkya. Tunaelekea katika gumzo kama tulivyokujuza hapo awali katika habari yetu kuu juu ya jaribio la kijeshi la kuipindua serikali aliyekuwa rais wa Guinea Alpha Conde. Umoja wa Afrika AU umelaani hatua hiyo ya jeshi kutoa madaraka nchini Guinea na kutaka kuachiliwa mara moja kwa rais Alpha Conde, huku jeshi likisema kiongozi huyo yupo salama. Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab akiwa nchini Uingereza pamoja na mwandishi wa BBC kitengo cha Monitoring Bevel Ngochin, ambaye kwanza anaanza kwa kueleza hali ilivyo nchini Guinea.
Watu wengi wanasherehekea mapinduzi hii dhidi ya Alpha Conde, lakini pia kuna wasiwasi kuhusu nani ataendesha nchi hiyo mbele. Furaha hii inatokana na ukweli kwamba kwa muda mrefu mwaka jana kulikuwa na upinzani mkubwa na mgomo kupinga mipango ya Conde ya kuongeza muda wake madarakani. Lakini sasa leo kidogo sana inapatikana hadharini kuhusu kiongozi wa mapinduzi huu ya Guinea, anaitwa Jenerali Mahamadi Doumbouya. Yeye ndiye kamanda wa kikosi maalum cha Guinea. Aliteuliwa kushikia nafasi hiyo na Rais Conde mwaka 2018. Kabla hii, kulingana na jarida la Kifaransa la Jeune Afrique, Jenerali Doumbouya alikuwa kwenye jeshi la Kifaransa, lakini bado haijulikani wazi kama Jenerali Doumbouya ana uhusiano wowote na upinzani, haswa kundi cha FNDC ambayo iliongoza maandamano dhidi ya mabadiliko ya katiba mwaka ujao ama muhula watatu wa Conde mwaka jana, au kama ana uhusiano na kiongozi mkongwe wa upinzani Cellou Diallo ambaye alikabiliana na Conde katika uchaguzi wa mwaka jana.
Ahmed Rajab, kwa mtu ambaye alikuwa hafuatilii siasa za eneo hili la Guinea Conakry, labda tuanzie hapo. Taifa hili limekuwa na siasa za namna gani hasa?
Kwa hakika taifa hili limekuwa na siasa za mchafukoge tangu upatikane uhuru katika mwaka 60. Nchi ilikuwa katika hali mbaya ya kiuchumi na kisiasa vile vile, kulikuwa na mbinyo, watu walikuwa hawafurukuti sana. Na Alpha Conde wakati mmoja aliwahi kushindana lakini akashindwa, na baadaye akaja akashinda katika mwaka 2010 na akawa madarakani tangu hapo hadi sasa. Mwanzo akionekana kwamba ni faraja kwa nchi hiyo, kwa sababu akizungumzia mambo ya demokrasia, mambo ya uwazi na mambo ya kuleta nchi pamoja. Lakini baada ya kushika madaraka pakazuka shutuma za ulaji rushwa, shutuma za ufisadi, shutuma za kwamba akishirikiana na kampuni kuwapa leseni za machimbo ya madini. Kwa hivyo shutuma hizo za ufisadi ndizo zilizopelekea kuanza kushambuliwa yeye Conde mwenyewe.
Wacha niende kwa Bavalin Ochieng. Watu watajiuliza, tunaona kiongozi huyo kijeshi aliteuliwa na mwenyewe Alpha Conde, rais huyo rais wa Guinea ambaye anapinduliwa na jeshi. Ukaribu wake ama uhusiano wake na Rais Conde ulikuwa wa namna gani?
Haijulikani kama walikuwa na uhusiano kubwa sana, lakini tunajua ni aliteuliwa na Conde mwaka 2018. Alafu kulikuwa na mgawanyiko kuhusu kujiuzulu ya hiyo, vile yeye ni komanda ya wa kikosi maalum, alikuwa anataka aitoe kwenye Ministry ya Defense. Hiyo ikaleta vurugu kati yake na Conde.
Lakini Ahmed Rajab, swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza, mbali na hizo shutuma ambazo umezigusia ambazo amekuwa akishutumiwa nazo Alpha Conde, hili lilitarajiwa ama lilionekana huenda lingetokea?
Likitarajiwa kwa sababu si mara ya mwanzo, walijaribu watu kumpindua, lakini akanusurika. In fact walikuwa wakitaka kumuua hasa, lakini alinusurika na akaja tena madarakani. Mara nyingi watu wamekuwa wakimlaumu kwa namna ambavyo amewaingiza katika serikali na kuwapa satwa kubwa, usemi mkubwa, mwanawe Mohamed Conde, na kuna bwana mmoja anaitwa Buba ambaye ni rafiki mkubwa aliye karibu wa familia yake. Hawa ndio watu ambao walikuwa wakishirikiana sana, inasemekana kuinyonya nchi hiyo ya Guinea.
Na mtu angalie wafuasi na raia wa kule Guinea Conakry, inavyoonekana Alpha Conde ana wafuasi wengi katika taifa hilo. Baba Ochieng, umefuatilia hali iko vipi na wanazungumziaje tukio hilo?
Wakati Alpha Conde aliingia madarakani mnamo 2010, alisifiwa kama mfano wa kidemokrasia. Alikuwa katika upinzani kwa miongo kadhaa na alikuwa bila mafanikio kugombea urais, lakini kwa miaka nyingi sasa, hivi karibuni, yeye na wafamilia wake wamehusishwa kashfa za ufisadi ambazo zimesababisha kupunguza kwa umaarufu wake, na mpango yake ya kushikilia madaraka iliwafanya wafuasi wengi wakuwe na uchungu zaidi sana.
Lakini sasa Ahmed Rajab, majaribio ya namna hii ambayo yamekuwa akifanywa, mengine yakifanikiwa, mengine hayafanikiwi, mara nyingi majeshi yamekuwa yakitoa uongozi wa nchi, imekuwa ikimaanisha nini kwa mataifa yetu ya Afrika?
Inamaanisha kwamba mifumo yetu ya kisiasa bado si thabiti, bado haiko imara, bado ina yumba yumba, na ndio maana majeshi yanakuwa na uwezo wa kupenya na kuchukua hatua kama hii waliofanya hivi sasa katika Guinea. Na muungano wa Afrika, wa African Union au Umoja wa Afrika wengine wanaposema, ni moja ya taasisi ambazo zinajaribu kuzuia mambo kama haya yasitokee. Sasa mpaka sasa hatujui nini wanasema, sikusikia chochote bado mpaka wakati huu kwa tamko la Umoja wa Afrika kuhusika na hivi jaribio au haya mapinduzi yaliyozuka sasa. Lakini katika Afrika Magharibi tunaona kwamba mchezo huu kama ulivyokuwa katika miaka ya 60, 70 umeshamiri sana katika eneo hilo la Afrika kuliko kwingine.
Bavalin, unaona nini kitakachofuata baada ya haya katika taifa hili la Guinea?
Nadhani mili kama ECOWAS imezidi kukosa nguvu katika miaka ya hivi karibuni. Mapinduzi mawili ya nchi kama ya Mali katika kipindi cha mwaka mmoja yameshindwa kutoshelezwa ya kutosha. Pia mili kama ECOWAS haina uhusiano wowote na hali halisi ya wengi katika nchi wanazosimamia.
Kushindwa kushinikiza suluhisho la kisiasa huko Guinea wakati wa mabadiliko ya katiba na kumruhusu Conde kugombea tena kumesababisha mapinduzi hii, na inaonyesha upungufu wa mashariki ya kieneo na pia ya kimataifa.
Maliza nawe Ahmed Rajabu. Nchi hii ya Guinea Conakry inafahamika kuwa na mgawanyiko wa masuala ya kikabila, lakini pia ufisadi ambao amekuwa akishutumiwa nao Rais Alpha Conde. Ni kwa kiasi gani masuala haya yanachangia kuashiria mustakabali wa baadaye wa taifa hilo, ama nini sasa hatma ya taifa hili? Tumalize na hili.
Yanachangia pakubwa sana, kwa sababu wakazi wamegawika baina ya kabila la Fulani au Fula kama wengine wanavyoita na kabila la Malinke ambalo ndilo kabila la Alpha Conde. Sasa makabila haya hujui hasa ni nani au lipi lililo zidi jingine. Naona ni kama sawa sawa yapo. Kwa hivyo mambo ya kikabila yataingia katika hesabu za wale wenye kutaka kumuunga mkono au kumponda, kuzidi kumkandamiza Alpha Conde. Na vile vile jeshi vile vile msimamo wake utakuwa ni muhimu sana katika siku zijazo, na hasa taasisi za nje kama jumuiya ya ECOWAS na vile vile Muungano wa Afrika, na bila shaka msimamo wa Faransa ambao kwa sasa ninapofikiri Rais Macron hayuko tayari kumuunga mkono Alpha Conde na kutaka asalie katika madaraka.
Ni Ahmed Rajab huyo mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pamoja naye Beverly Ochieng, mwandishi wa BBC kitengo cha Monitoring. Na hapo umesikia awali kabla ya AU kutoa tamko, umesikia Ahmed akisema hawajatoa tamko, lakini tayari ni rasmi Umoja wa Afrika AU umelaani mapinduzi hayo ya kijeshi huko nchini Guinea na kutaka jeshi kuweza kumwachia haraka ama mara moja rais huyo wa Guinea Alpha Conde. Unaweza ukatembelea pia tovuti yetu msikilizaji ya bbcswahili.com kuweza kusoma taarifa nyingi ambazo ziko hapa ikiwemo Umoja wa Mataifa UN na AU zimelaani mapinduzi ya kijeshi huko nchini Guinea. Soma taarifa hiyo, inapatikana hapa kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com. Lakini ukiachana na taarifa hiyo, zipo taarifa nyingine nyingi tu ziko hapa. Taliban washutumiwa kumuua polisi aliyekuwa mjamzito. Soma taarifa hii kwenye ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Lakini Gideon Daniel anasema mapinduzi ya kijeshi dhidi ya Rais Alpha Conde yanatoa taswira kwa baadhi ya viongozi hususan wa Afrika wenye mazoea ya kuongoza nchi kwa mazoea. Taarifa za chini chini zinadai kwamba utawala wa Conde uligubikwa na rushwa, na umeweza kusikia pia taarifa hiyo na nyingine nyingi katika uchambuzi. Tamati ya matangazo haya ya Amka na BBC. Mimi ni Scholar Kisanga, kwa sasa kwa heri.